Chanjo ya COVID-19 huku taifa likiwa limejiandaa kupokea shehena ya kwanza ya chanjo hiyo usiku huu. Wahudumu wa afya watakuwa miongoni mwa kundi la kwanza la Wakenya watakaopokea chanjo hiyo, na kama anavyotueleza Kadzo Gunga, wadau wa sekta zitakazopewa kipaumbele wamepokea vyema ujio wa chanjo hiyo.
Tu shehena ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 itakapowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, itapelekwa katika bohari la Kitengela ambalo ndilo litakuwa bohari kuu miongoni mwa tisa mengine. Shehena hii ikiwalenga watu milioni 1.5 katika awamu ya kwanza watakaopokea chanjo wakiwa wahudumu wa afya pamoja na wote wanaotoa huduma katika mazingira ya afya. Vikosi vya usalama, yaani wanajeshi, maafisa wa magereza, maafisa wa uhamiaji, polisi na hata walioko katika taasisi za kidini. Walimu pia ni miongoni mwa watakaopokea chanjo hii aina ya AstraZeneca.
Mwezi wa Machi tumeona walimu wengi wamekuwa wagonjwa na wamelazwa katika mahospitali tofauti. Kwa hivyo ugonjwa inarudi tena na nguvu na vishindo. Kwa hivyo tunawarai walimu popote walipo katika Jamhuri ya Kenya, na kulingana na ripoti yetu ya June kwamba vaccine ama chanjo ni njia mwafaka ya kudhibiti uenezaji wa corona. Ikiwa sasa dawa iko katika nchi, wawe tayari kupokea chanjo.
Hata hivyo, wataalamu wanasema sio wote wanaoweza kupokea chanjo hii ya COVID-19 ijapokuwa wameorodheshwa kwenye awamu ya kwanza.
Hii chanjo si ya kulazimisha watu, tunakuelezea manufaa ya kupewa chanjo, lakini kila mtu atajiamulia yeye mwenyewe. Cha pili, kwa wamama wajawazito ni kwamba anabeba mtoto ambaye hatujui hii chanjo itaendaje naye, kwa sababu ni mtoto ambaye hajazaliwa. Kikundi cha tatu ambacho hatungependa wapewe hii chanjo ni wale ambao kwa Kiingereza tunasema wako na shida ya allergy. Na hii allergy ni kwamba kuna kitu mwili yako haisikizani nayo.
Haya yanajiri wakati ambapo tayari serikali imejipanga kutoa ratiba kamili ya jinsi chanjo hii itafika katika hospitali tofauti nchini, maafisa wakuu serikalini na wale wa kaunti wakihusishwa. Chanjo hii inatarajiwa kutolewa katika kipindi cha miaka 3 kuanzia mwaka huu wa 2021 hadi 2023, ikilenga kufikia asilimia 30 ya Wakenya, yaani watu milioni 15.8. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.